Baada ya kufungua akaunti yako ya Instagram itakuwa hivi. Sasa hapa ni sehemu ambapo unaweza ukafanya setting. Kwa hiyo utaminya hapo, then kuanza kuseti, huwa tunaingia hii sehemu iliandikwa edit profile. Utaminya not now. Hapa kitu cha kwanza huwa ni profile. Kama akaunti yako ndo umefungua inakuwaga haina picha. Kwa hiyo utakuja hapa walipoandika edit profile, utaminya new profile picture. Itakuletea picha zako za kwenye simu, utachagua picha ambayo unataka kuweka. Baada ya hapo utakuja hapa, ili ni jina ambalo linakuwa pale chini kwenye nini, kwenye akaunti yako, ni kama nickname, sawa. Lakini jina ambalo watu wakikusearch linaonekana ni hili hapa ambalo linaitwa username. Kwa hiyo hapa unaweza kaandika jina lako halisi, labda Dr. Haridi, Dr. Ali, Dr. Juma, Dr. nani, Dr. nani, unaandika hapa. Lakini hapa chini yake unaandika jina lile ambalo ndo la biashara, labda kama huyu anajiita Strong Life Healthcare, ndo unaandika hapa. Naona ndo hapa kwenye username. Lakini hapo kwenye name unaweza kaandika jina lako labda Dr. fulani, ila username ndo unaweka jina la biashara. Baada ya hapo, hapa kwenye pronouns achana napo, utaenda hapa kwenye bio. Hapa kwenye bio ni sehemu ambayo lazima uandike, sawa. Labda natoa ushauri kuhusu afya. Sasa hapa kwa sababu mimi nilishaandika kule, ngoja huyu niingie ni copy tu kwenye akaunti yangu nyingine ili mambo yasiwe mengi. Niingie kwenye akaunti yangu nyingine ni copy. Yaani niingie kwenye akaunti yangu nyingine ni copy chapu, nije ni paste hapo. Sianze kuandika upya. Kwa hiyo vile vile unaminya edit, then unaenda kwenye bio hapa, utakopi tu hivi. Uzuri huku kumbe nimeweka ni vitu vichache, tuna copy. Alafu ngoja nikajaze pale kwenye akaunti ya huyu bwana. Naminya edit, naingia hapa bio, tapesti. Sawa. Baada ya hapo labda taandika for more information, for more information. Taweka hivi, na hapo kama unavyoona kuna idadi ya maneno inaonyesha hapo yasizidi herufi zisizidi 150. Kwa hiyo mimi zipo 98, hiyo itakubali. Baada ya hapa kuna sehemu ya kuandikia add link. Hapa add link inabidi kuweka link ya WhatsApp. Kwa hiyo kama huyu sijajua kama yupo online muda huu, lakini hapa ili kuweka link unaiadd link hapa. Mfano unakuja hivi, link unaipataje? Kwenye WhatsApp yako ile kawaida, unaingia kwenye WhatsApp business ndio unaweza kupata link. Kwa hiyo utaingia huko, utaenda hapa kwenye business tools, utakuja hapa, utaenda short links, utakopi. Ukisha copy hiyo link ndio utaenda kuiweka pale kwenye ile account. Utaminya hilo neno add link, then uta add external link, utaweka hapa kwenye URL hapo, utapaste hapo. Kwa hiyo ukishaipaste hapa, hii link itajisave. Naona link imeshajisave, nimeweka hiyo kwa muda tu, lakini account sio ya kwangu, ni ya mtu mwingine. So baada ya hapo, hapa gender, huyu jamani mwanaume tayari ashaseti. Lakini baada ya hapo kuna sehemu hapa chini nakwambia page. Hii ni sehemu ambayo unaweza ukaconnect sasa page yako, lakini pia kuna category ameshaweka. Kwa hiyo hapa wewe unatakiwa uweke pia category ya ameshaweka, unaweka hapo medical and health, unaandika tu hapo medical and health inakuletea. Lakini baada ya hapo kuna contact options, unaminya hapo. Hapo contact options itakuletea kwanza uweke kama unataka kuweka email, sio muhimu sana. Itakuletea uweke phone number. Kwa hiyo hapa ataweka namba yake ya simu, lakini baada ya hapo ataweka business address kwamba yeye anapatikana wapi. Mfano huyu jamaa Tunaweka hapa Mwanza, yupo Mwanza. Kwa hiyo hapa kinachoanza ni street, labda naweka Buzuruga, alafu city naweka Mwanza. Hapo inakuwa iko tayari, unaminya hapo hiyo tick tayari. Baada ya hapo itakwambia WhatsApp business number, tutaweka namba yake WhatsApp, itabidi tuijaze, naona, alafu itaconfirm, itajisave. Kwa hiyo kama hapo huwa tunachagua sasa ile namba ya simu naijaza hapa. Kwa hiyo kama hapo tungejaza namba yake, huyu bwana nadhani muda huo yuko online, lakini cha msingi wewe uelewe. Baada ya hapo unaminya hii display contact info, alafu unaminya tiki. Ukishaminya tiki inakuwa tayari. Hivi vitu vyote vitaenda kuonekana pale kwenye ile sehemu yake ya nini, ile ya bio pale itaenda kuonekana pale hizo taarifa zake. Lakini huyu bwana hii account alishai switch to professional account, ndio maana ina hii medical nini na hivi vitu vingine. Account nyingine ambazo zile ni za kawaida huwa zinakuwa hivi kabla hazijawa professional account, zinakuwaga tofauti. Yeye ameshaibadilisha huyu, zinakuwaga tofauti. Kwa hiyo huyu ameibadilisha. Kuna sehemu ambapo una switch account kuwa either personal au la. Nadhani hiyo sehemu sikumbuke vizuri. Okay, hapo ni wapi hapa? Business tools nadhani ipo chini huku. Hapa kuna hizi ehe, lakini hapa bado hamna. Kuna sehemu imeandika switch account type. Kwa hiyo ukiminya hapa ndo sehemu ya kuswitch. Kwa hiyo yeye amesha switch to professional account. Sasa mimi na switch labda to personal account. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ndo unafungua account mwanzo itakuwa hivi. Kwa mwanzo huwa inakuwa hivi. Ngoja imalize hapo uone ambavyo huwa inakuwa. Kwa hiyo nimeshai switch. Ukishai switch kuna baadhi ya vitu utakuta hapa havipo. Kwa hiyo kwa wewe utakuta hapa hakuna ile sehemu ya kuweka contact, kuweka yani yale mawasiliano, kuweka ile category si medical and health, utakuta tu imeishia hapa kwenye jinsia na bio basi na kuweka link. Naona sasa wewe utaminya hapa switch to professional account. Huyo alikuwa amesha switch, ndio maana tulikuta vile. Kwa hiyo nimefanya hivyo ili ujue wewe utaikutaje. Utaminya hapo continue, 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 continue. Baada ya hapo itakwambia sasa uchague category, ndio utaweka medical and health ambayo kama aliweka yule bwana hii hapa, alafu utaminya hapa utaiallow ili iwe inaonekana pale chini ya jina lako medical and health. Baada ya hapo itatumia muda kidogo ku create, then utaenda hivyo hivyo business. Wewe unachagua hapo business, email yake hapa ataweka namba ya simu hivyo hapo tayari unaona vimejijaza hapo, lakini business address tutajaza hapa, bwana yupo Buzuruga Mwanza. Kwa hiyo hizi option haziwezi kuja kama haujaiswitch to professional account. Hii ndio inakuwa special kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo utaminya hapa done. Baada ya hapo unaminya hii tiki hapa, unaiswitch on ili hizi taarifa zikaonekane pale kwenye sehemu ya contact. Email yake naitoa, haina umuhimu sana. Nimeweka tu hiyo namba ya simu alafu naminya next. Baada ya hapo tayari unaona inaniambia iko tayari, labda ni connect na Facebook. Sasa tu connect sasa hivi, tuta connect kipengele kingine wakati mwingine, yani tuta connect kwa muda mwingine, lakini sio sasa hivi. Itakuletea sehemu hii hapa. Baada ya kuleta hapa hizi step, unaminya hapo hivyo, alafu unaminya tiki kuonyesha tayari umeshaangalia watu ambao labda wanakuinspire. Inakwambia hapa grow your audience, uwe kama una share kwa watu wengine. Kwa hiyo utazuga kama una share. Baada ya hapo utaminya tiki, inakubali, lakini pia itakwambia tell us about your goals. Labda sisi tunataka more messages, and calls. Baada hapo utaminya next, na mimi weka tena message and calls, alafu naminya done. Baada hapo inakuwa tayari, lakini hapa itasema introduce yourself. Kwa hiyo mtu anaweza kaanza hapa kuposti. Hapa inakuambia uanze kuboost labda matangazo. Sisi sasa tutaki kwenda huko. Kwa hiyo mpaka hapo, hapa ukianza kuposti hichi kipengele ndo kitatoka. Kwa hiyo utaposti posti tatu, hizi sehemu zitatoka na itaanza kuonekana akaunti vizuri. Kwa hiyo mpaka hapo sasa hivi unaona tulivyo seti ile medical and health, unaona chini ya jina hapo, lakini pia contact ukiminya hapo mtu anazikuta hapo, ni rahisi kukupata. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo tunaweza kuiseti. Na ni namna gani sasa tunaweza kuposti tangazo? Unaminya tu hii jumlisha. Ukiminya hiyo jumlisha, mfano kama ni hili, unaminya hapo, utaminya hapa. Baada ya hapo utachagua sehemu upo wapi, labda Dar es Salaam. Baada ya hapo utaandika labda tumia. Sasa uwe na maelezo ambayo tayari ulishaandika hata kule sehemu hapo, utakuja kuyapaste tu. Labda tumia dawa hii kutibu changamoto za meno, sawa. Inapatikana mikoa yote Tanzania. Labda tupigie 0657744363 namba yangu hiyo. Baada ya hapo tayari utaona hapa tumeshaweka kwamba maelezo ni hayo hapo, ndio yatakuwa chini ya tangazo ambayo tunaita caption, lakini hii itakuwa ni sehemu ambapo nipo. Kwa hiyo kama upo Mwanza, upo Mbeya, upo wapi, andika hapa. Mimi nimeweka Dar es Salaam. Baada ya hapo kuna sehemu huku chini unataka labda hiyo post pia iende kwenye akaunti gani, labda nataka iende pia kwa Mjengaji Afya, na mimi hapo na switch on. Ukiswitch on inakubali. Kwa hiyo unaweza ukapost kwenye akaunti zaidi ya moja, wameleta hiyo option pia, naona. Kwa hiyo baada ya hapa hii inakuwa tayari, mimi naminya share. Nikishaminya share, wanaambia automatically share to Facebook or share to Instagram only. Mimi naminya Instagram maana hii bado haijaunganishwa na Facebook. Ukishafanya hivyo utaona hapa hii finishing up ndo kwamba ipo ina post. Ikishajiposti post yako itakuwa inaonekana hivi. Kwa sababu account tumeshai switch to professional account, itakuletea hapa sehemu pameandikwa view insights. Hapo utakuwa unaangalia kwamba post imetazamwa na watu wangapi, comment imewafikia watu wangapi. Lakini pia kuna sehemu hii ya kuboost post, sehemu ya kuweza kusponsor ama kuboost tangazo liweze kwenda kwa watu ambao sio followers wako. Ndio sehemu ambayo ukisikia mtu anasema anatumia sponsored ads ama analipia matangazo ni hapo. Na minya unaenda huko, kuna process ambazo zipo, nitakuja kuelezea kwenye video nyingine. Kwa hiyo kwa hii hapa ndo sehemu ambayo utakuwa unaangalizia wewe post zile unazo post. Kwa hiyo zitakuwa zinaonekana hapa. Ukiposti nyingine ni hivyo hivyo, itakuja itakaa hapa. Hapa ndo sehemu ya kuangalizia kile ulichopost. Lakini hapa katikati hii jumlisha ndo sehemu ya kuchukua posti, lakini hapa ni sehemu ya kusearch. Unataka kumsearch labda nani? Chukulia labda Mjengaji Afya, utampata. Una search unamkuta huyo hapo. Kwa hiyo ni sehemu ya kusearch, lakini hapa ni sehemu ya posti za watu wote zinakuwa zinaonekana hapa. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. So kama kutakuwa kuna shida sehemu, tafute kiongozi wako ama nitafute mimi, nitakuelekeza. Lakini hivi ndo ambavyo tunaweza kuiseti akaunti yetu ili uanze kuposti. Kwa hiyo kitu kikubwa, tafuta jina ambalo utatumia, then fungua akaunti, seti kama hivi ambavyo nimeseti. Yeah, kwa hiyo setting nyingine nitakuja kuelekeza baadaye, maana vitu vipo vingi sana, lakini kwa basics hivi ni vitu vya mwanzo ambavyo ukivijua tayari unakuwa na uhakika wa kuposti kwenye akaunti yako. Kwa hiyo hii ilikuwa kama mfano. Sasa hii posti, mfano kama ulikosea kuiposti kwa sababu wewe ndio uliyeiposti, unaminya hivi vidoti vitatu. Hapa kuna option ya kudelete unaiona hapa chini, ama yani sehemu ya kudelete kuifuta, Au kuedit au hutaki watu wa comment, una turn off hapo. Hide like count, watu wasione hiyo picha na like ngapi, naona. Lakini pia kuna hapa edit, kama ulikosea labda kuweka namba, una edit tena maelezo yale, unaandika vizuri, ndo sehemu hizo. Kwa hiyo kama mimi hii nataka niifute kwa sababu nimeposti tu huku kama mfano, nitaminya hapo, itaniletea na delete. Naona mpaka hapo account itakuwa haina post hata moja. Kwa hiyo hivi ndo ambavyo account mimi niliikuta na nimeirudisha. Kwa hiyo nitaitoa hii link yangu ya WhatsApp ambayo nimeiweka kwenye account ya huyu bwana, maana hii sio ya kwake. Kwa hiyo nitaminya hapo na remove to link na remove. Nikisha remove itatoka. Kwa hiyo kesho nitaweka link yake ya WhatsApp ili watu wake wasije wakaanza kunitafuta mimi. Kwa hiyo mpaka hapo tumemaliza.